Karibu sana katika wakati huu wa ALASIRI LOUNGE, na kwa uchache tu tujue hili wazo la kuandika vitabu hasa vya watoto limetokea wapi? Karibu.
Wazo hili limetokea tangu 2019 ambapo nilibahatika kupata mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo nikawa natafuta maarifa ambayo ninaweza nikamsaidia mtoto wangu tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo nilivyokuwa nahangaika kutafuta maarifa huku na huku, nikaona kozi mtandaoni Marekani wanafundisha kuhusu ujasiriamali kwa watoto. Kwa hiyo nikalipia ile kozi, nakumbuka ilikuwa kama $200. Nikalipia ile kozi, wakanitumia material kila kitu, wakanifundisha kama ilikuwa ni kozi ya miezi 2. Kwa hiyo wakanifundisha.
Kipindi hicho wewe upo katika ngazi ipi kielimu?
Kipindi hicho nilikuwa nina degree ya sheria.
Okay. Vizuri.
Nilikuwa bado sijafanya masters. Lakini nilikuwa natafuta kitu kwa sababu nilikuwa najiuliza kama mtoto wangu hatapenda kusoma sheria, ni nini haswa naweza kumfundisha tangu akiwa mdogo, yani tangu akiwa anakuwa naweza kumfundisha kitu gani. Kwa hiyo nilivyoona hiyo kozi, yani nilipata yani mwamko wa kuifuatilia. Kwa hiyo nilivyolipia, nikafuatilia, nikasoma. Sasa baada ya kusoma sasa nikawa nawiwa sasa haya maarifa nitayapelekaje kwenye jamii. Kwa sababu nilipata elimu ambayo nikasema kumbe ninaweza nikawasaidia watoto wengi.
Okay. Haya, tayari umepata maarifa na nia yako ilikuwa ni kuwasaidia watoto, tena watoto wengi. Ulichukua maamuzi yapi katika hatua ya awali ya kutimiza ndoto yako?
Hatua ya awali, kuna jirani yangu naishi naye, maeneo ninayoishi ana shule. Kwa hiyo nilimshirikisha wazo, akanikubalia. Akanikubalia, akasema wazo zuri. Kwa hiyo akasema nitakusaidia kuorganize, utakuwa unawafundisha watoto. Kwa sababu nilimfuata yeye kwa sababu niliona yeye tayari ana watu na mimi sina.
Okay.
Kwa hiyo akanisaidia, akawaambia na wazazi na nini. Kwa hiyo Jumamosi watoto wakawa wanakuja, ninawafundisha kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Kwa hiyo nilikuwa natumia yale material nilipata kwenye zile courses, lakini nikawa yale material kumbuka ni ya nje. Kwa hiyo yalikuwa hayaendani na mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo nikawa najaribu kuweka mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo ile ndio ikanipa akili, nikasema sasa kwa nini nisiandike kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania.
Okay.
Na by then wabunge walikuwa wanaongelea kwamba inabidi mitaala yetu watoto wafundishwe namna ya kustadi za maisha na nini. Kwa hiyo ndo pale pale nikaona ni wazo zuri.
Watoto walilipokeaje?
Naomba nikupokee. Naona umekaa navyo muda kweli, hatuja kupokea. Chevawe, upendo utakao kuinua kuwa shujaa ni miongoni mwa vitabu vyake ambavyo ameviandika. Hichi ulikiandika mwaka gani?
Iko nimeandika mwaka 2020.
Mwaka 2020. Kwa hivyo ni miaka 3 tu kutoka sasa.
Ndio.
Ni kwa ajili ya mtoto.
Hapana, hicho kilikuwa ni kwa ajili ya watu wazima.
Okay. Kwa ajili ya watu wazima.
Ndio.
Mwanamke nguzo ya uchumi, amka uwekeze. Hichi ni kwa ajili ya wanawake.
Ndio.
Na hichi pia ni kwa ajili ya watu wazima. Fursa 50 za biashara na uwekezaji kwenye vikundi vya wanawake. Okay. Sawa. Na The Love Which Will Raise You to a Hero. Hichi cha mtoto pia.
Hicho hapana, hicho nimetafsiri.
Okay.
Mwanzoni niliandika cha Kiingereza, nikaona uhitaji upo wa Kiswahili, kwa hiyo
Okay.
Okay.
nikatafsiri.
Okay. Kwa hiki ni hii ndio the first copy.
Yeah.
Unaweza kutokea director tuione. The Love Which Will Raise You to a Hero.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa ni ya kwanza. Alafu hii ni ya pili, si ndio?
Nilitafsiri baada ya
Ulitafsiri. Okay. Upendo utakao kuinua kuwa shujaa. Okay. Na vya watoto?
cha watoto Ninacho soft copy ambacho kiko kwenye process ya kuprintiwa.
Okay. Okay.
Okay.
Hiki hapa
Kinaitwa
kinaitwa Mtoto na Ujasiriamali.
Mtoto na Ujasiri. Wow, nice. Mimi ni nani? Wow, kina picha nzuri sana.
Na ndio na
Natamani ungekuwa umetupa hii cover kama ipo director, cover ya Mtoto na Ujasiriamali.
Ninayo, unayo?
Ni kitabu kizuri. Kinafanana na rangi fulani hivi za Hello Weekend. Kama unatazama kipindi cha Hello Weekend cha kila siku hapa Jumamosi na Jumapili.
Ndio.
Umetuambia kuwa ulikuwa mwanasheria
Ni mwanasheria mpaka sasa hivi.
mpaka sasa.
Ndio.
Sheria, uandishi. Hii connection imetoka wapi?
Unajua sisi wanasheria tunaandika sana.
Yes.
Tunaandika muda mwingi zile submission documents.
Yeah.
Alafu pia wakati naanza kazi nilibahatika kuandika zero drafting ya kitabu cha sheria cha Law of Evidence.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikajikuta sasa uandishi ule naupenda na napenda, lakini kilichonifanya niandike kitu tofauti na sheria nilikuwa ni ile give back to the society.
Yes. Nice.
Na naendaje sasa kwa jamii, naisaidiaje jamii yangu kufika hata hapa nilipofikia. Nafahamu kwamba kuna wazazi wengine wanatamani mtoto wake tu afike hata sehemu fulani. Sasa nikawa nawaza nitasaidiaje hiki kizazi.
Yeah.
Kwa ndo maana nikasema kwenye sheria nitaandika sana, ni profession yangu, lakini hawa wengine nawaletaje?
Okay.
Ndo maana ya kutoka sasa kwenye sheria na kuanza kufanya vitu vingine.
Okay.
Okay. Nice. Unajua ukiwa mwanamke pia ni miongoni mwa sababu za kuwa ni mtu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kufikiri sana. Hilo pia unalifahamu.
Ndio.
Kuna filamu moja naitazama sasa hivi ni tamthilia inaitwa Suits ama Suit. Umepata kuitazama?
Hapana, yani muda wangu wa kuangalia filamu kidogo.
Inahusu sheria sana ndani yake. Imenikumbusha namna ambavyo mwanasheria anaweka fikra zake kwenye vitabu.
Ndio.
Yaani muda mwingi sana anasoma vitabu.
Ni kweli. Ni kweli.
Umetuambia pia umetaka kumjengea kitu mtoto wako.
Ndio.
Naye ameanza kusoma, pengine pia ana mpango wa kuandika kama wewe?
Yaani mimi mtoto wangu nilianza kumsomea tangu akiwa tumboni. Na mume wangu yani alikuwa ananishangaa, yani alikuwa ananiona kama yani siko sawa, lakini nilikuwa natamani ile tabia ya kusoma aipate mwanangu, kwa sababu mimi pia tabia ya kusoma nimeadapti kutoka kwa mama yangu.
Au uko sawa hivi? Nice.
Kwa sababu mama yangu nilikuwa namuona nikiwa mdogo akishika kitabu chake hafanyi kitu chochote mpaka amalize kile kitabu.
Okay.
Kwa hiyo kuna saa hadi saa ingine nilikuwa nashangaa, mama kwani vipi? Kwa hiyo na mimi nikawa natamani, yani ile tabia sasa nimekuwa nikaona kumbe ni tabia nzuri. Kwa hiyo mtoto wangu huwezi kuamini alivyofika miaka 3.5 alikuwa tayari ameshajua kusoma kwa sababu ya ile tabia.
Okay. Okay.
Na hapa
Miaka 3.5. That's awkward.
na sasa hivi ana miaka 5 na yuko standard 1.
Sawa tu.
Miaka 5. Yuko standard 1 na anajua kusoma.
Anajua kusoma vizuri sana sana.
Kabisa. Okay.
Naam.
Vizuri.
Turudi hili la
Nimeona kwenye picha zilizopita hapa kuna kitabu umekiandika kuhusiana na historia ya Mberesero.
Ndio.
Hii ilikuwaje?
Hii ni unajua mimi
Director akatupa tena picha ya ile cover.
afu
Yeah.
kitabu kipo nimesahau kwenye gari. Anaweza kunisaidia kwenda kukichukua? Au imeshapita?
Yaani, yeah, imeshapita.
Yani sijui imekuwaje nimesahau.
Historia ya Benedict Ali Mberesero.
Pole sana, pole sana.
Labda utuambie ni nani na pengine labda kuna impact fulani ambayo ameiacha ikakupelekea wewe kuandika kitabu hiki.
Ni kweli huyu ni babu yangu.
Nice.
Na babu yangu huyu alikuwa ni mjasiriamali mkubwa sana.
Okay.
Na kwa watu wa Kilimanjaro ukitaja hilo jina Watu wengi sana wanamfahamu.
Na mi pia sijashangaa, sitokee Kilimanjaro, lakini Mberesero sio jina geni masikioni kwangu.
Ni kweli. Na iliyompa umaarufu sana ni mabasi yake, kama umewahi kuyasikia, yanaitwa Ngorika.
Ah, nice. Sasa hapo umenifungua. Yaani sasa nimepata sasa kujua.
Ngorika Mberesero, ndio.
Mabasi yake yalikuwa yanaitwa Ngorika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi wakati sasa natafuta haya mambo ya ujasiriamali, nikaona nikiandika historia ya babu yangu nitapata mengi ya vitu alivyovifanya kwa sababu yeye biashara zake zimesaidia sana jamii.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilitamani kuwa na biashara ambazo na mimi zitaleta athari chanya kwenye jamii.
Athari chanya. Yes.
Okay.
Kwa hiyo niliwafuata baadhi ya wazee, wazazi wangu, wajomba zangu, wote walinipa historia na nikajaribu kuandika.
Okay.
Nikapata kitabu, mafundisho, misemo yake, nini.
Okay.
Kimeleta yani mwitikio ukoje sasa? Pengine kwa wakazi wa Kilimanjaro wenyewe ambao jina hilo si geni, lakini pia kwa Watanzania wengine, mapokeo yakoje kwenye kitabu hiki?
Mapokeo ni mazuri na makubwa, lakini kwa sasa hivi kiko kwenye ngazi ya familia.
Ah,
Kwa hiyo wajukuu wamekuwa inspired sana kwa sababu mimi ni mjukuu. Kwa hiyo nimejikuta naleta chachu ya wajukuu kupambana kutokana na ile historia.
Okay.
Okay.
Twende huku kwenye mtoto na
Na ujasiriamali.
Na ujasiriamali.
ujasiriamali. Lengo ni nini? Kwa sababu unasema bado haujakiprint, haujakichapisha.
Ni yani mpaka jioni hii kitakuwa kimeshatoka.
Kitakuwa kimeshatoka.
Ehe, kitakuwa kimeshatoka.
Lengo lako ni nini? Unataka kuachieve nini kwenye jamii baada ya kukitoa hichi kitabu?
Ninachotaka kuachieve kwenye jamii ni watu waelewe kwamba ujasiriamali ni profession kama professional nyingine.
Okay.
Yaani ni taaluma kama taaluma nyingine.
Kama taaluma nyingine.
Kwa hiyo usisubiri kwamba vile mtu amemaliza chuo kikuu ndo anasikia ujasiriamali ni nini, ndo anasikia sajili jina la biashara.
Mi pia nimesoma chuo kikuu ndo naambiwa sasa maana ya ujasiriamali.
Na pengine hapo hapo
Wakati ungejua tangu mtoto, ingewezekana labda ambition yako ni kuwa mjasiriamali.
Ingenisaidia.
Kwa hiyo tangu ukiwa mdogo maybe usingepoteza muda kwenye vitu vingine.
naam,
Ni
Ni kweli.
nataka kufahamu hapo kwenye ujasiriamali na ajira za utotoni iko na utofauti gani?
Ni kweli.
Tuwekee utofauti tunaposema ujasiriamali, na hapa tunamtaja mtoto, na katika kitabu cha Mberesero kinachosema ujasiriamali kwa mtoto.
Unajua utofauti ni mkubwa sana. Kuna watu wakisikia tu ujasiriamali anajua kutengeneza sabuni, kutengeneza vitu, lakini ujasiriamali ni kitu kipana sana.
Ndio.
Kwanza ujasiriamali unadili na kutatua changamoto za watu, unadili na kuelimisha, unadili na vitu vingi sana. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mdogo anajua kwamba ujasiriamali ni kitu fulani, kwamba ninaweza kuwa na wazo fulani nikalifanyia kazi na hilo wazo linatakiwa lihusike kudili na matatizo ya watu, lihusike na kupata faida na nini. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaelewa kwamba kumbe kwenye maisha yangu kuna kitu kama hiki. Na tunajua watoto ni very creative, unaweza kusemaje? Ni wabunifu sana.
Wabunifu.
Utaona hata kwenye kitabu changu nimeandika hapo mtoto mbunifu, mwerevu na mdadisi. Kwa hiyo watoto ni wadadisi, ni waerevu, ni wabunifu. Sasa by the time anaelewa vitu vile, anaweza akabuni jambo lake, hata mzazi ukamsaidia, unaweza ukashangaa jambo lake linaenda sawa.
Linavyoenda kwa haraka.
Lakini simaanishi kwamba wewe sasa ndo ukafanya ujasiriamali, lakini aelewe. Yaani kama unavyomwambia mtoto ukiwa mkubwa unataka kuwa daktari, aelewe kwamba nikiwa mkubwa naweza kuwa
Okay.
Mjasiriamali.
mjasiriamali.
Kwa hivyo lengo kubwa ni kutoa elimu na kumweka kichwa chake kikae tayari kwamba hili ni jambo ambalo pia anaweza kulifanya.
Yeah. Yeah.
Na naona lengo lako ni zuri sana. Umepanga kuwafikia vipi watoto hawa ili waweze kuipata elimu hii?
Nimejipanga kwa sababu nilishaanza tangu mwanzo na nilipata watoto kama 13 na watoto walikuwa wanaelewa, yani Yani ungeshangaa mawazo ya watoto wanavyoelezea wakiwa wakubwa vitu watafanya, utashangaa sana.
Okay. Mm.
Kwa lengo langu, baadaye niliona kama ile kuwafikia watoto inakuwa ngumu. Kwa hiyo nimepanga kwamba this time nakuja kidigito. Yani nitakuwa kidigital zaidi.
Okay.
Na ukiangalia kile kitabu changu kina karakta watatu.
Mm. Mm. Oh, yes.
Wale karakta ni karakta wanaoongea.
Mm.
Kwa hiyo ni project ambayo wale watoto watakuwa wanaongea, wanaelimisha na nini.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna yoyote itawafikia.
Okay. Lakini kuna reading clubs, kuna klabu za kusoma kwenye shule, kuanzia shule za msingi, za sekondari, shule sekondari ya juu ile kidato cha tano na cha sita.
Sawa sawa.
Hujafikiria kwenda kuzigusa klabu hizi pengine shuleni kabisa, ukafika labda klabu fulani, klabu ya shule ya sekondari fulani na kuwapatia ili elimu iweze kusambaa kwa haraka sana?
Shuleni nitafika na nimeshaanza kuanza kufuatilia baadhi ya shule, lakini shule ambazo mimi lazima nifike, yani nikisha kizindua tarehe 2 mwezi wa 3 nitahakikisha zinafikia, ni shule ya sekondari niliyosoma na shule ya msingi niliyosoma, ambayo ni Korogwe Girls Secondary School na shule ya Nyumba ya Mungu Primary School.
Mm. Okay. Mm. Okay. Ambazo ni shule gani? Okay. Kwa nini shule hizo?
Kwa sababu
Kwa nini uanze na shule hizo?
ninataka, kwa mfano ukiangalia shule mimi niliotoka ya primary ni kijijini huko.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na mimi hapa nilipo ninataka niwaonyeshe wale watoto kwamba siku moja unaweza ukawa mtu
Mm. Mm.
Okay.
fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hata kule kijiji nilichotoka kuna wajasiriamali wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo atajifunza, yani hata kama hatapata elimu kubwa, lakini atajua kwamba kuna ujasiriamali ambao ninaweza kutengeneza hivi na nikawa
Mm. Mm.
Mtu
Mtu fulani.
mtu fulani.
fulani. Sawa.
Pengine unaweza ukatafuta watoto kama hao 13 ambao umesema ulishawaandaa. Unaweza ukatafuta watoto hata wafike 20 ukawakuza, yani wakawa kama, yani wewe ndo coach wao, yani wanakuwa kwenye mikono yako na mpaka wanafikia yale malengo ya kiujasiriamali ambayo watakuwa wamejiwekea. Ila unadhani linaweza kushindikana?
Nina watoto wawili ambao mama zao wamenikabidhi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yani siku ya Jumamosi ambao wanajua wananiita Auntie Chevu, nipo nyumbani, wanakuja.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu kwa vile tuna tabia ya kusoma 2 hours.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo tunakaa masaa mawili tunasoma vitabu mbalimbali, tunajadiliana.
Mm.
Kwa hiyo so far sasa hivi nina watoto wawili.
Watoto wao. Na mtoto mmoja natamani ni kuongeze.
Sawa.
Huyu mtoto anapenda kuwa fashion designer. Yuko darasa la 3. Ni mtoto wa kike. Anapenda kuwa fashion designer. Ukimpa kanga aende akaoge, ile kanga ataifunga itakuwa kama shela. Ukimpa labda gauni aivae, ataikunja ile gauni. Yani unaona tu kabisa kama huyu ni, ukimpeleka akasome sheria ushampoteza.
Yani kuna watoto wako hivyo kweli.
Lakini mama yake aliwahi kuchukua simu yake, yani mtoto alichukua simu ya mama yake akarekodi kama anauza product. Anasema karibuni dukani kwangu, karibuni sana, hapa nauza begi, hili ni begi, begi hili lina madaftari, sijui ni viatu, viatu ni vizuri sana, sijui na nini. Ni mtoto wa darasa la 3. Kwa hiyo naomba nikuongezee huyo mtoto.
Asante sana.
Kwa sababu naamini hicho kitabu cha ujasiriamali pia kitakuwa kinamfaa. Unadhani ni ngumu sana kuwapata watoto wa aina hii katika jamii?
Sio ngumu.
Mm.
Ni kwa sababu hiki kitabu niliandika kwa ajili ya wazazi waende wakawasaidie watoto wao.
Okay. Okay.
Kwa hiyo utaona pale nimeandika idea mbalimbali ambazo mtoto anaweza akaanza kuzibuni, ambapo yani hahitaji maarifa zaidi.
Mm.
Kwa mfano nimeandika kilimo cha kijani.
Okay.
Mtoto ametoka shule, unamwambia utakuwa una take care maua. Akitake care maua yakikua vizuri, unamwambia tutaanza kuuza haya maua.
Okay.
Mm.
We mzazi ndo utauza, uta collect pesa. Kwa hiyo atakuwa anaona ile process.
Mm.
Kwa hiyo siku hata amekuwa mkubwa, wakati anasubiria labda kuajiriwa au kuja na biashara yake, tayari ameshajua kumbe naweza nikapanda mchicha hapa nyumbani nikauza.
Mm. Mm. Okay.
Sawa. Chevawe, tuambie sasa uzinduzi wa mtoto na Ujasiriamali utafanyika lini na utakuwaje?
Uzinduzi utafanyika tarehe 2 mwezi wa 3
Sawa.
Okay.
mwaka huu pale Akemi Conference Hall.
Yeah.
Kwa ndo tutakapofanya uzinduzi pale saa 4 kamili asubuhi, na nawakaribisha wadau mbalimbali wa elimu, wazazi na watoto. Nawakaribisha sana, ni kitu kizuri ambacho kitawasaidia sana watoto.
Okay. Kama tumeshindwa kufika Akemi kwenye uzinduzi, Chevawe tunakupataje? Pengine mimi nataka kitabu hiki cha Mwanamke Nguzo ya Uchumi, Amka Uwekeze, au nataka kitabu hicho kwa ajili ya mtoto wangu, nakupataje?
Utanipata kupitia namba zangu za simu ni 0714098882, na kwenye Instagram page yangu natumia Chevawe_Mberesero.
Okay.
Okay.
Kote huko utanipata.
Tunakushukuru sana Chevawe, na tunakutakia kila la heri, na nikisha kuongezea yule mtoto naamini gengi itaendelea kuwa kubwa sana. Kazi njema.
Asante.
Anaitwa Chevawe Mberesero, ni mwanasheria lakini pia ni mwandishi wa vitabu ambaye lengo lake ni kumfanya mtoto akue akiona kuwa ujasiriamali si swala la kujifunza ukiwa ukubwani, bali ni swala ambalo unaweza kujifunza ukiwa mtoto na ukakuwa nalo na ukapata manufaa makubwa sana kwa kupata taaluma hiyo ya ujasiriamali.
Tunakushukuru Chevawe.